Mshukiwa wa ugaidi Ali Abdulahi Hussein aliyekamatwa mapema hii leo anaendelea kuhojiwa na makachero wa kitengo cha ugaidi.
Na mshukiwa huyo anadaiwa kutaka kumpa hongo afisa wa polisi ili kutoa taarifa kuhusu idadi ya watu wanaofika kwenye maeneo ya burudani kwenye barabara ya Lang'ata jijini Nairobi.
Namna kama ripoti wetu Maria Nyambura anavyoarifu, hatua ya kukamatwa kwa mshukiwa huyo inajiri siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuonya asasi za usalama kuwa macho ili kuepuka tishio la usalama.
Taarifa iliyowasilishwa kwa asasi za usalama kutoka kwa kituo cha polisi cha Lang'ata hii leo inaashiria kuwa mshukiwa wa ugaidi Ali Abdulahi Hussein alimkuta afisa mmoja wa kituo cha Lang'ata na kumuuliza kuhusu eneo la burudani maarufu wakati huwa linafunguliwa, kufungwa na hata wakati ambapo klabu hiyo huwa na wateja wengi zaidi. Kulingana na ripoti za polisi, afisa huyo alidinda kumpa mshukiwa huyo taarifa yeyote. Ndipo mshukiwa Hussein akatoa shilingi 180,000 kama hongo. Lakini afisa huyo bado alishikilia msimamo wake na kukataa kutoa taarifa na badala yake akawaita wenzake. Maafisa wa usalama wa Lang'ata walimkamata na kumpata na dola 1396 sawia na shilingi 100,390. Kukamatwa kwa mshukiwa huyu wa ugaidi kunajiri siku moja tu baada ya Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kutoa taarifa kwa vitengo vyote vya polisi kuwa, nikimnukuu, maafisa wote waliochukua likizo ya mwaka huu warejee kazini kabla ya au tarehe 15 mwezi Novemba mwaka huu. Hatua hii ikionekana kulenga asasi za usalama siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kwenye mkutano wa Baraza la Usalama nchini kuagiza maafisa usalama kote nchini kuwa macho. Juma lililopita, ilani ilitolewa kwa Wakenya kutoa taarifa kuhusu washukiwa wa ugaidi 9 wanaosakwa. Makachero wa kitengo cha jinai wakiahidi kutoa zawadi ya shilingi milioni 10 kwa yeyote atakayetoa taarifa zitakazofanikisha kukamatwa kwa washukiwa hao. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.